Bwana ni aje, mambo vipi? My name is Nahida Abdallah. Karibu ndani ya AirTime, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii. Na leo tuko na story nyingi, but story ambayo tunaanza nayo siku ya leo ni kuhusiana na campaign za CCM ambazo zinaendelea sasa hivi. Na tumeweza kuona wasanii mbalimbali wakivishwa kofia na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini siku ya jana ilikuwa siku ya tofauti kidogo kwa sababu alikuwa ni mwanamke wa kwanza kuvishwa kofia na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Namzungumzia one and only Bongo Flava Queen Nura Moshi aka Nura Sek. Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana amepost performance yake ambayo amefanya kampeni za CCM za mgombea rais siku hiyo ya jana na kuandika maneno haya, na nukuu: nashukuru sana kuwa mwanamke wa kwanza kuvishwa kofia na rais wetu JPM, msanii wa kike wa kwanza rais kuvua kofia yake na kunivalisha. Akaweka mabano na kuandika, hii ni kubwa sana kwangu. Akafunga mabano, akaweka vidotidoti. Ndani ya mkoa wa Tabora sitosahau historia hii. Kwangu mimi baraka kubwa sana nimepewa leo na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniheshimisha. Nashukuru sana na asante sana. Ama kwa hakika huyu ni rais mwenye upendo sana, na kupitia chama changu, Chama cha Mapinduzi, leo nimepata heshima hii kubwa kama mwanamke. Asanteni sana viongozi wangu wote wa chama. Akaweka emoji za kushukuru. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao walijitokeza kumpongeza kutokana na tukio hilo ambalo limetokea jana, akiwemo Linex kwa kuandika hongera sana dadangu. Na story namba 2 siku ya leo ni kuhusiana na mwanamuziki, namzungumzia King of Bongo Flava kupitia talent ya sauti yake nzuri ambayo inasisimua watu wengi, lakini pia kupitia ngoma ambazo amefanya ndani na nje ya nchi. Lakini leo nitaizungumzia ngoma ambayo imeweza kumtambulisha King huyo wa Bongo Flava ndani na nje ya nchi, ngoma ambayo imeshirikisha wasanii wakubwa duniani akiwemo R. Kelly, Fally Ipupa na wasanii wengine mbalimbali. Ngoma hiyo inafahamika kwa jina la Hands Across Over the World. And bwana, today nitamzungumzia one and only King Alikiba. Lakini jana kupitia Instagram page ya msanii huyo, namzungumzia King Alikiba, ametuma video katika kurasa yake ya Instagram. Ikionekana video hiyo kuna picha picha, yani sio picha actually, ni maneno yanapita nini, lakini we really don't know kama ni nini, kama ni kuna ngoma inakuja ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini stick on AirTime ya Makorokocho TV ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Alikiba anatudondoshea ndani ya this week. Lakini story ambayo tunaendelea nayo sasa hivi ni kuhusiana na mwanamitindo wa kimataifa, lakini pia sasa hivi ni msanii wa Bongo Flava. Lakini apart from that, wengi tunamfahamu kama CEO wa Mobeto Styles, namzungumzia one and only Queen Hamisa Mobeto. Lakini siku ya jana alikutana na waandishi wa habari kuhusiana na kuendeleza kwa mkataba wake wa kampuni hiyo ya nywele. Kila mtu anafahamu kuwa Hamisa alikuwa akifanya matangazo na kampuni hiyo ya nywele. Tumeona picha, videos mbalimbali ambazo alikuwa na post katika kurasa yake ya Instagram. Lakini pia jana aliongea mambo mengi, lakini moja kati ya yale ambayo amesisitizia sana ni kuhusiana na kila kijana, msichana ama mvulana aweze kuziamini katika ndoto zake. Sasa wewe je, unaamini katika ndoto zako? Bwana, tunaendelea na stories, na moja kati ya stories ambazo zimemake headlines siku ya jana ni kuhusiana na msanii kutoka Bongo Movie kupitia mahusiano yake ambayo wengi tunayafahamu na mfanyabiashara maarufu sana Tanzania, namzungumzia Rich Mitindo. Jana Wolper Stylish ama Wolper Gambe amepost maneno haya katika Insta story yake, na nukuu, wanasema samaki ukimzoom sana utomla. Mimi naona bora umzoom ili utambue kabisa kama kaoza au anafaa mapema kabla hujaarisha. Hayo ndio maneno Wolper Stylish ameweka katika Insta story yake. Lakini bado tumeendelea kufuatilia kuna nini ambacho kinaendelea kwenye upande wa mahusiano hayo. Tukaenda katika kurasa wa Rich Mitindo. Rich Mitindo yeye katika kurasa yake amepost video katika Insta story yake na kuandika maneno haya, na nukuu, love is not only something you feel, it is something you do. Yani kamaanisha hapa mapenzi sio hisia tu, mapenzi yanahitaji vitendo na uonyeshe kihalisia, yani kwamba kweli unampenda mtu. So we really don't know kamaanisha nini hapo, lakini pia hatujui kama hao wawili bado mahusiano yapo ama yamevunjika. Lakini stick on AirTime ya Makorokocho TV ili uweze kupata zile exclusive zote ambazo wewe huwezi kupata sehemu yoyote ile. Bana, katika maisha kila mtu anakuwa na ndoto zake binafsi, lakini kati ya zile ndoto ambazo tunakuwa nazo tunatumia nguvu, jitihada kubwa kuhakikisha ndoto zetu zinatimia kwa namna moja ama nyingine. Lakini leo tutamwangalia kijana ambaye alikuwa na ndoto kubwa za mziki duniani.
Alianza akiwa na umri wa miaka 16, akatafuta studio mbalimbali, lakini kati ya studio ambazo alifanya kazi nayo ni kwa studio ya mtayarishaji maarufu sana duniani anaitwa Scott Storch. Mara ya kwanza Scott Storch anaonana na kijana huyo, aliamini kwamba kijana huyo ana uwezo mkubwa wa kuimba lakini wa kutoboa kimziki. Okay, baada ya Scott Storch kumwona Chris Brown ana kipaji cha mziki, akasema kuwa mimi ndo nitakuwa mtayarishaji wa kwanza kukutoa wewe na kubadili maisha yako yote. Lakini mtayarishaji huyo akamtengenezea nyimbo, akamrekodia nyimbo Chris Brown na kutoa nyimbo yake ya kwanza inayofahamika na ambayo imehit sana duniani kwa jina la Run It. Ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana duniani kote, lakini pia ilimtambulisha Chris Brown duniani kuwa mwanamuziki bora kati ya wanamuziki ambao wapo sasa hivi ambao tunawafahamu. Kitu ambacho binafsi unakiamini, kama unaamini katika ndoto zako, unaamini katika kile kitu ambacho unakifanya, kiweke mkazo na uamini kwamba ipo siku na wewe utakuwa ama utatimiza malengo yako popote pale ulipo. And today tulikuwa na story nyingi, naamini umeweza kuenjoy story mbalimbali ambazo tumekuletea siku ya leo ndani ya AirTime. Thank you for listening. Tuna mengi ambayo tunakuandalia siku ya kesho. Sina mengi ya kusema zaidi. Usisahau kupitia katika Instagram page yetu makorokocho_TV, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Asanteni sana, muendelee kusubscribe sana kwa wingi. My name is Nahida Abdallah. Tukutane kesho. Bye bye.